Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wetu. Karibu tena katika somo hili ambalo tumepata neema ya kujifunza juu ya moyo umpendezao Mungu. Na leo ni sehemu yetu ya pili ya somo hili. Tumeshaanza sehemu ya kwanza kuweka msingi, na leo tunaendelea sehemu ya pili ya somo letu la moyo umpendezao Mungu. Sasa kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza, asante kwa neema na wakati huu ambao umetupa watoto wako kujifunza maarifa haya. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unaenda kutufundisha, namna ambavyo unaenda kufungua maarifa yetu, unaenda kufungua fahamu zetu. Ninaomba e Bwana, sawasawa na neno lako, kafungue macho yetu na masikio yetu ya ndani, tukapate kusikia na kuona kutoka kwako. Nikienda kinyume na kila roho za kuzimu, zile zinazofuta, zinazobatilisha, zinazoharibu neno lako ndani ya mioyo yetu. Mungu wangu, wewe ndio ukapata kusimama kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ukitupigania na kututetea zaidi, ukiyalinda na kuyatunza maarifa haya sawasawa na unavyotufundisha, ili Mungu tukazidi kukua katika kupendeza wewe. Katika jina lako lililo takatifu Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana kwa neema hii ambayo ametupa kuendelea kujifunza maarifa haya. Na Mungu Roho Mtakatifu ametupa neema hii ili tuweze kukua, kuyapata maarifa haya zaidi katika kumpendeza yeye Mungu. Na tumeanza kujifunza kitu muhimu sana juu ya moyo wa mtu wa ndani, moyo ule ambao unapaswa kumpendeza Mungu. Sasa wakati tunaweka msingi, tulisema moyo umezungumzwa katika namna mbili kuu katika Biblia. Namna ya kwanza ni kama ile kuelezea kiini ama msingi wa jambo fulani, na Mungu wetu amezungumza namna hiyo, lakini pia hata watumishi wake katika neno lake wamezungumza ili kuweka msisitizo, ili kuweka msingi, ili kukusaidia kuelewa kwamba anazungumzia kitu cha ndani sana ambacho kina msingi, cha ndani sana ambacho kina msingi katika kile ambacho anakizungumza. Na namna ya pili tukasema Biblia imeuzungumza moyo kama kiungo cha mtu wa ndani. Mtu wa ndani ana viungo kama ulivyo mwili wa nje, lakini pia hata mtu wa ndani ana viungo mbalimbali ambavyo vinamsaidia kulitimiza kusudi la Mungu, linamsaidia kulitimiza kusudi fulani. Ndio maana tunasema macho yako ya ndani yatiwe nuru. Ndio maana tunasema kama vile Bwana atakavyofungua masikio yako ya ndani. Kwa hiyo huyu mtu wa ndani ana viungo, na kiungo kimojawapo tumejifunza ni moyo. Sasa leo tunatamani tuingie ndani zaidi ili tujifunze kwa kina maana ya moyo. Tujifunze kwa kina maana ya moyo ambayo Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha. Tumesema moyo ni kiungo cha mtu wa ndani. Sasa andika, hichi kiungo cha mtu wa ndani kinamsaidia kufanya nini? Kwa sababu kila kiungo kina kazi na moyo una kazi pia kwa mtu wa ndani. Na kazi hizo ambazo Biblia inatufundisha ndizo ambazo zinasababisha hata Mungu mwenyewe anaposema na sisi anatusisitizia sana juu ya moyo. Ndio maana tunaambiwa linda sana moyo kuliko vyote uvilindavyo, kuliko yote uyalindayo, kwa sababu ya kazi za huu moyo. Sasa moyo una kazi gani? Andika kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza sio ya kwanza kwa umuhimu, lakini ya kwanza kwa namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha. Kazi ya kwanza ya moyo ni kutengeneza mawazo. Na naomba unisikilize kwa makini hapa, kwa sababu wakati mwingine kuna kuwaga na namna fulani hivi ya kutokufahamu ama kutokuelewa tunapozungumzia kutengeneza mawazo. Tumesema kazi ya kwanza sio kwa umuhimu, kwa namna ambavyo tunajifunza ni kutengeneza mawazo ya mtu wa ndani. Alafu Biblia inatufundisha mawazo hayo ndio ambayo huyu mtu wa ndani anawezesha mtu wa nje kuyafanya. Unaweza ukaanza kusema sasa mbona tunawaza kwa kutumia ubongo? Mbona tunatengeneza mawazo kwa kutumia ubongo? Biblia haitufundishi kwamba mawazo yanatengenezwa kwa ubongo. Ubongo ni katika mwili wa nje. Hapa tunajifunza kwa habari ya mtu wa ndani.
Mtu wa ndani hatumii ubongo kutengeneza mawazo. Mtu wa ndani anatumia moyo kutengeneza mawazo. Kwa hiyo andika kazi ya kwanza. Andika namba 1 ni kutengeneza mawazo ya mtu wa ndani. Kwa hiyo moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachomsaidia kutengeneza mawazo. Kazi ya kwanza. Andika kazi ya pili. Moyo ni kiungo cha mtu wa ndani kinachomsaidia kutunza kumbukumbu. Kutunza kumbukumbu, kwamba unatunza kumbukumbu zako ndani ya moyo. Sio moyo huu wa nyama, na uzungumzia moyo wa mtu wa ndani. Na kazi ya tatu ambayo inafanywa na moyo wa mtu wa ndani ni kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalitenda katika hali ya nje, yani unalitenda katika hali ya mwili, limetengenezwa kwanza ndani ya moyo. Ni mambo matatu muhimu sana kuyafahamu. Moyo ndio unaotengeneza mawazo ya mtu wa ndani. Moyo ndio unaotunza kumbukumbu za mtu wa ndani, na moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo fulani. Na ndio hapo utaelewa wakati tunaweka msingi, Mungu aliposema mimi na uchunguza moyo. Anauchunguza moyo kwa sababu moyo ndio wenye majukumu muhimu sana katika yale unayoyatenda katika mwili wa nyama. Yaani lile unalolitenda katika mwili wa nyama limetengenezwa ama limeasisiwa kutoka katika moyo. Na ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anakusudia kutufundisha kwa habari ya huo moyo, ili utafute namna ya kuutunza ili uweze kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yale yote uyafanyayo yanatoka humo. Biblia imetumia neno chemchem za uzima zinatoka humo, lakini pia usipotunzwa vizuri inatoa chemchem ambazo sio njema, inaweza kukusababishia mauti katika roho na katika mwili. Sasa hebu ngoja twende taratibu. Andika kazi ya kwanza ya moyo, tuingie ndani tuone neno la Mungu linavyozungumza. Kazi ya kwanza ya moyo, tumesema moyo unatengeneza mawazo ya mtu wa ndani, na Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba moyo ndio unaotengeneza mawazo. Hebu angalia neno la Mungu katika Zaburi. Angalia neno la Mungu katika Zaburi ya 94 mstari wa 19. Zaburi ya 94 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: katika wingi wa mawazo ya moyo wangu. Huyu ni mwimba Zaburi. Haya ni maneno anayazungumza Mfalme Daudi. Anasema katika wingi wa mawazo ya moyo wangu. Alafu akasema faraja zako zaifurahisha roho yangu. Anaposema katika wingi wa mawazo ya moyo wangu, maana yake hayo mawazo yameasisiwa ama yametengenezwa ama yamelitokana na moyo, kwamba moyo ndio uliokuwa chanzo cha hayo mawazo. Ndio maana anasema katika wingi wa mawazo ya moyo wangu. Hajasema katika wingi wa mawazo ya nafsi yangu. Hajasema katika wingi wa mawazo ya roho yangu. Hapana, amesema katika wingi wa mawazo ya moyo wangu. Alafu ndio akasema faraja zako zaifurahisha roho yangu. Kwa hiyo mawazo ni ya moyo, hajakosea, yuko sahihi. Moyo ndio unaotengeneza mawazo. Ngoja tusogee, angalia Zaburi ya 19. Jaribu tu kupita kwenye mistari ambayo inatuonyesha wazi kabisa kwamba mawazo yanatokana ama yanatengenezwa ama yanatokea katika moyo wa mtu wa ndani. Angalia Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14, utaona neno la Mungu linasema, Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu na Mwokozi wangu. Haya ni maombi muhimu sana ambayo Mfalme Daudi alikuwa anaomba. Lakini kitu ninachotamani uone hapa, angalia anachokisema. Anasema hivi, maneno ya kinywa changu. Alafu akasema mawazo ya moyo wangu, sio mawazo ya ubongo wangu. Sio mawazo ya nafsi yangu. Amesema mawazo ya moyo wangu. Kwa hiyo mawazo yanatengenezwa katika moyo. Ameomba mambo mawili muhimu sana, chanzo na matokeo yake. Ameomba apate kibali katika maneno atakayoyasema, lakini anajua maneno ni matokeo. Kuna mahali, kuna chanzo kinachotengeneza hayo maneno. Ndio akakumbuka kumwambia Mungu pia na mawazo ya moyo wangu. Kwa hiyo mawazo yanatoka katika moyo. Angalia Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Katika mstari huu, angalia mstari wa 5. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Utaona maneno muhimu sana. Neno la Mungu linatuambia Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba, angalia alichokisema, na kwamba kila kusudi aliwazalo, kila kusudi analoliwaza moyoni, kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni, kwamba huyu mwanadamu kila kusudi analolitenda analiwaza moyoni. Anasema mwake ni baya siku zote. Natamani uelewe vizuri hapa. Ni Mungu anayemzungumzia mwanadamu aliyemuumba. Anasema hivi, kila kusudi ambalo huyu mwanadamu aliyemuumba analiwaza moyoni. Hajasema analoliwaza kwenye kichwa chake, kwenye ubongo wake, kwenye fikra zake, kwenye akili zake. Anasema zinapotoka, yanapozaliwa mawazo ni moyoni, kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni ni baya. Kwa hiyo kumbe ni moyo unaotengeneza mawazo. Angalia Mithali. Angalia Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 18. Mithali 6:18, neno la Mungu linasema hivi. Anasema moyo wazao mawazo mabaya na miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Ninachotamani uone hapa ni habari ya huo moyo. Amesema hivi, moyo wazao mawazo mabaya. Kwa hiyo kumbe chanzo na kumbe chimbuko la mawazo liko kwenye moyo. Iko mistari mingi sana kwenye neno la Mungu inayotuonyesha kwa kina kwamba moyo ndio unaotengeneza mawazo. Ngoja, angalia Mathayo 9. Mathayo sura ya 9 mstari wa 4. Mathayo 9:4, utaona Bwana Yesu anasema hivi. Neno la Mungu linasema, naye Yesu hali akijua mawazo yao. Sikiliza vizuri. Anasema naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, sikiliza alichokisema Bwana Yesu, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa hiyo kumbe mawazo yanatoka moyoni. Hapa anawaambia kwa habari ya kuwaza yaliyo mabaya. Kwa hiyo kumbe mema na mabaya yanaweza yakawazwa kwenye moyo huo huo kama usipotengenezwa vizuri. Tutajifunza hatua kwa hatua, lakini ninachotamani uone hapa, Bwana Yesu anawaambia alipojua kwamba wanawaza mabaya, na alijua kwa sababu yeye ndiye anayechunguza moyo, akawaambia mbona mnawaza mabaya mioyoni Mwenu. Kwa hiyo kumbe aliona ndani ya moyo na namna ambavyo ile mioyo yao ilivyokuwa ikitengeneza na kuzalisha na kuzalisha mawazo mabaya, akawaambia kwamba mioyo yenu inazalisha mawazo mabaya. Kwa hiyo kumbe moyo ndio unaozalisha mawazo. Angalia Mithali 15. Tunapitia hii mistari itusaidie kuelewa kwamba moyo ni kiungo kinachotengeneza mawazo. Kwa hiyo ukijua namna ya kukitunza, ukijua namna ya kukilisha ili kizalishe mawazo mazuri, maana yake utakuwa salama. Usipojua namna ya kuulinda moyo wako utaangamia. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi mapepo yanakukimbia. Usipojua namna ya kuutunza moyo unatengeneza uangamivu wako. Na ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anatufikirisha hapa ili uone muhimu na ule umuhimu wa namna ambavyo inanipasa na inakupasa kuutunza huu moyo. Hebu angalia Mithali 15 mstari wa 28. Mithali 15:28 inasema, moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu. Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu. Maana yake ni kwamba atauweka moyo wake katika namna njema ambayo itamsaidia katika kujibu kwake. Sasa anaposema hufikiri jinsi atakavyojibu, maana yake kumbe katika moyo ndiko anakotengeneza mawazo, kwamba ndiko anakofikiria, ndiko anakotengeneza yale ambayo anayatoa kwa nje kama majibu. Anasema moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Maana yake ni nini? Kinywa cha wasio haki kitafikiria mabaya na kitajibu yaliyo mabaya. Kwa hiyo namna ambavyo moyo wako ulivyo ndiyo inategemea matokeo ya yale unayoyasema. Angalia Mithali 16. Mithali 16, angalia Mithali 16 mstari wa 9. Mithali 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: moyo wa mtu hufikiria njia zake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Moyo wa mtu hufikiria. Kwa hiyo maana yake mawazo yanatengenezewa ndani ya moyo. Bwana atakupa hatua, atakutengenezea hatua, lakini moyo wako ndio utafikiria kwanza. Kwa hiyo yale ambayo unayaweka katika utekelezaji yametokana na moyo. Moyo ndio chanzo, moyo ndio chimbuko, moyo ndio msingi wa yale unayoyawaza. Katika Luka mstari wa 3, Luka sura ya 3 mstari wa 15, Luka 3:15, neno la Mungu linasema, basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao habari za Yohana kama labda yeye ndiye Kristo. Sikiliza, anasema watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, alafu akasema hivi, walikuwa wanawaza waza mioyoni mwao. Kwa hiyo mioyo yao ndio ilikuwa inatoa mawazo. Hapa ametupa tukielelezo ama mfano mmojawapo kati ya wale wanaoyawaza kwamba inawezekana Yohana ndiye Kristo. Lakini pointi ya msingi ambayo natamani uione hapa ni kwamba mioyoni mwao ndio waliwazawaza. Kwa hiyo kumbe mioyo yao ndio inayotengeneza mawazo. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa ili ujue namna ya kuutunza huo moyo. Nje ya hapo, mtu wa Mungu, haijalishi unaenenda namna gani, kama moyo wako hauko salama, wewe hauko salama. Kama moyo wako uko salama, wewe uko salama. Na ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Hebu angalia habari hii katika Luka 12 mstari wa 17 mpaka 19. Luka sura ya 12 mstari wa 17 mpaka 19. Unaona neno la Mungu linasema hivi, angalia mstari wa 17. Anasema akaanza kuwaza moyoni mwake akisema. Hapa Biblia inatufundisha mfano wa mtu mmoja ambaye Alifanikiwa sana katika mambo yake, na hapa inatuzungumzisha kwa habari ya kilimo. Alilima akavuna mazao mengi, yani akafika pointi baada ya kuvuna na kuona matokeo ya kazi aliyofanya. Biblia inatuambia hivi, mstari wa 17, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema. Alikuwa hazungumzi na mtu, moyoni mwake alikuwa akiwaza. Angalia mawazo yake, anasema hivi: maana sina pa kuyaweka akiba mazao yangu. Mstari wa 18 akasema nitafanya hivi. Haya yote anazungumza ni mawazo yanayotengenezwa ndani ya moyo wake. Akasema nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Hakuwa anazungumza na mtu yoyote. Biblia haituambii kama alikuwa anamwambia mtu. Biblia inatuambia alipoona amevuna alikaa, alafu ndani ya moyo wake ndiyo akawaza. Sasa angalia alichokiwaza. Amewaza yale atakayoyafanya katika mwili. Na mstari wa 19 unatuambia hivi, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Na hapa ndipo utaanza kuelewa vizuri. Biblia inatuambia hivi, alianza kuwazawaza moyoni. Wakati anawazawaza moyoni, kati ya vitu alivyovifanya, baada ya kufikiri namna gani atafanya kwenye mazao yake, alafu eti akaizungumzisha nafsi yake. Sasa hii ni roho ya huyu mtu ilikuwa inawaza kwenye moyo wake, na baada ya kuona aha, nimeshapata wazo zuri, nimeshaona namna gani ya kufanya, ndiko akaizungumzisha nafsi yake kwamba itapumzika, nafsi yake itapata raha, nafsi yake itafurahi. Lakini mawazo yametoka wapi? Kwenye moyo. Na Biblia inatuambia Mungu alimwadhibu kwa mawazo mabaya. Na kuna kitu cha muhimu sana, mtu wa Mungu, natamani uelewe hapa. Kwa moyo wake aliwaza mabaya yaliyopelekea uangamivu wake. Ukisoma habari ya huyu ndugu, utaona wazi kabisa kwamba Mungu alimwadhibu kwa mawazo, sio kwa yale aliyoyatenda. Yale aliyoyawaza yalitosha kutoa nafasi ya yeye kuonekana amefanya uovu. Na ukishajua kwamba sio matendo yako, ni yale unayowaza, na unayoyawaza yanatoka moyoni, maana yake una wajibu mkubwa sana ya kulinda na kuutunza huo moyo, usiwaze mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anauchunguza moyo. Hebu ngoja tuishie hapa. Kumbuka, tumeangalia kazi ya kwanza ya moyo wa mtu wa ndani. Kazi yake ni kutengeneza mawazo ambayo huyu mtu anayatenda katika mwili, anayatoa katika mwili, yanatoka katika moyo. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia. Tutaendelea sehemu ya tatu. Tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako. Wewe ndiye mwalimu mwema. Asante kwa maarifa haya. Umetufundisha kwamba kumbe mawazo yetu yanatoka katika moyo, na inatupasa kuchunguza na kulinda na kutunza mioyo yetu, ili Bwana tusiwe kama yule mkulima aliyelima na kuvuna, alafu baadaye kwa moyo wake akawaza mabaya, na mawazo hayo yakampelekea katika uangamivu wake. Mungu Roho Mtakatifu, tusaidie watoto wako tuwaze sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza mafundisho haya, wasaidie Bwana katika mioyo yao kuwaza yaliyo mema yanayokupa wewe sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaonana na tutaendelea tena sehemu yetu ya tatu. Amen.